Riba, ni kula riba. Wewe Muislamu ikiwa unakula riba, elewa ni katika maasi ya tumbo hayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, laana Allahu akila riba, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kula riba. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa riba. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuiandika ile riba. Lakini Mwenyezi Mungu amemlaani na mwenye kusaidia ulaji wa ile riba. Leo ni Waislamu wangapi tunakula riba? Waislamu wangapi mnafanya mambo ya riba? Ijapokuwa ni mlango mpana sana huu wa riba, una mambo mengi sana, hatuwezi kueleza kutokana na wakati. Lakini miongoni mwa maasi ya tumbo, shurubu kulli muskirin, ni kunywa kila chenye kulevya. Haya ni katika maasi ya tumbo. Siku moja mtu mmoja alitoka safari ya mbali sana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaomba dua, lakini Mtume akasema, vipi huyu mtu anajibiwa dua yake ikiwa mavazi yake ni haramu, chakula chake ni haramu, tumbo lake limebeba haramu? Fa aina yustajabu lahu, anajibiwa vipi mtu huyu? Kwa maana hiyo huenda tunazoziomba hazijibiwi kutokana na matumbo yetu yanabeba haramu, tunakula riba Waislamu. Lakini miongoni mwa maasi ya tumbo, aklu mali yatima, ni kula mali ya yatima. Na hapa ndiyo kuna mtihani mkubwa sana kwa baadhi ya Waislamu. Leo hii utakuta mtu mashallah, alhamdulillah, anajitoa kwa ajili ya yatima, lakini ikifika mikononi mwa baadhi ya watu wanaitafuna mali ile na kusema huyu yatima unanifanya nini?